Baada ya polisi kumuuliza yule mtu anayefanana na baba swali lile, yule mtu akawa yupo kimya tu, anatabasamu huku anatikisa kichwa kusikitika bila kujibu chochote. Wale askari wakarudia kumuuliza lile swali walilomuuliza. Yule mtu akawa ameendelea kukaa kimya bila kujibu. Akaulizwa mara kadhaa, lakini akawa yupo kimya tu bila kujibu chochote. Wale askari wakamwambia, kama unaendelea kukaa kimya bila kujibu chochote, una haki ya kufanya hivyo, lakini tutalazimika kukuchukua kuelekea na wewe kituoni kwa ajili ya hatua zaidi. Yule mtu akasimama bila kujibu chochote kile. Polisi wakamsogelea, wakamfunga pingu, wakapiga hatua kutaka kuondoka naye. Lisa akasema, sasa baba yetu yupo wapi? Huyu ndio anajua alipo baba yetu. Wale askari wakasema, kila kitu kitakuwa sawa, msijali, ataeleza kila kitu huyu huko tunapompeleka, atake asitake, ataeleza tu. Wale askari wakasema, jitahidini kesho asubuhi mfike kituoni. Baada ya kusema vile, wale askari wakaondoka na yule mtu. Walipotoka, mama akashusha pumzi kama aliyechoka, kisha akasema, yani angalau sasa nitakuwa na amani. Hivi mnajua huyu mtu alikuwa ananikosesha sana amani, kwa sababu nilikuwa nikiwa naye chumbani najiuliza huyu anataka nini, asije akaniwekea mto wa pua akaniua. Kwa kweli nilikuwa sina amani kabisa. Lisa akasema, kwenye hilo la kukosa amani, hata mimi tangu nilipothibitisha kuwa kweli yule sio baba, sikuwa na amani kabisa. Nikawaambia kikubwa, hilo jambo tumeshalikabidhi kwenye mikono ya dola, basi litafanyiwa kazi na tutakuwa salama. Mama akasema, nina hamu sana ya kujua ni nini kinaendelea, huyu mtu ni nani na kwa nini baba yenu alikuwa akishirikiana naye. Lisa akasema, hilo ndilo linalonichanganya mimi mpaka sasa hivi yani, kwa sababu ni kweli baba alikuwa anashirikiana naye, angepataje nguo zake? Mimi nikawaambia, lakini hatuna uhakika kuwa alikuwa anashirikiana naye kwa hiari au kwa kulazimishwa. Hamwezi kujua hayo yote, yaani hayo tutayajua tutakapomuuliza baba mwenyewe. Kwa hiyo tusubirini, baba akija tutamuhoji na tutajua ukweli wote, kwa sababu baba hawezi kutuficha akishajua tumeujua ukweli. Basi tukaongea ongea pale, mwisho usiku ukawa mwingi, kila mmoja akaenda kulala, huku tukiwa tumekubaliana kuwa tuwahi kuamka asubuhi na mapema kwa ajili ya kuwahi kwenda kituo cha polisi, kwenda kufuatilia kuhusu yule mtu na kujua alipo baba yetu. Basi mimi nikawa nipo chumbani kwangu huku na tafakari, inawezekanaje kuwepo kwa mtu kama yule ambaye amefanana kila kitu na baba? Ni pacha wake au ni vipi? Kwa sababu ule ni mfanano mkubwa sana, mfanano wa ajabu, sio kufanana kwa kawaida. Ukitoa kile kidole na kutoboa sikio, tusingejua kama sio baba. Nikajiuliza, au huyu mtu alikuwa anakuja tangu siku za nyuma, sema tu hatukubahatika kumuona. Nikajiuliza maswali mengi sana yasiyo na majibu. Mwisho nikajiambia ukweli nitaujua baada ya kukutana na baba. Basi nikapitiwa na usingizi nikalala. Kuja kushtuka, nilishtuka baada ya kugongewa mlango kuamshwa na mama ili nijiandae tutoke mapema kuelekea kituo cha polisi. Nikaamka nikajiandaa haraka haraka. Tukamaliza kujiandaa tukanywa chai. Tulipomaliza kunywa chai tukawa tunatoka kuelekea kituo cha polisi. Tulipofungua mlango wa kutokea tu, sote tukashtuka kumuona baba akiwa na wale askari polisi wawili, akiwa hajafungwa pingu, wanatembea naye kuja usawa wa nyumbani. Sote tukawa tumesimama, tumepigwa na butwaa. Mama akauliza, vipi, mbona wanarudi naye? Nikamwambia hata sijui imekuwaje. Basi wakapiga hatua mpaka wakafika pale mlangoni. Walipofika, mmoja kati ya wale askari akasema, baada ya maswali na uchunguzi wa kina, sisi kama jeshi la polisi tumejiridhisha kuwa huyu ni baba yenu. Wale askari waliposema vile tu, mimi cha kwanza macho yangu moja kwa moja yakaelekea kwenye miguu, kuangalia vidole vya miguu. Kuangalia, nikashtuka sana kuona kidole cha mwisho cha mguu wa kushoto wa baba kipo. Nikapanda kumwangalia masikio, alikuwa hajatoboa sikio. Nikajikuta nimesema haiwezekani, huyu sio mtu mlioondoka naye hapa jana usiku. Askari akasema, ni nani huyu? Huyu ndiye mtu tuliondoka naye tukaelekea naye kituoni. Akafanyiwa mahojiano kulingana na maelezo yenu. Majibu yake ya kimaelezo na ushahidi wa kisayansi vyote vinaonyesha huyu ndiye mmiliki halali wa hii nyumba na ndiyo baba yenu. Mimi nikawaambia kweli huyu ni baba yetu, lakini yule mliyeondoka naye jana ni mtu mwingine kabisa. Askari wakasema, kama unakiri huyu ni baba yenu, basi ndiyo maana na sisi baada ya kujiridhisha tumemrudisha. Kwa hiyo tuwatoe hofu, huyu ni baba yenu, wala hana madhara yoyote kwenu, mtakuwa salama tu. Wale askari baada ya kusema maneno yale wakapiga hatua na kuondoka. Sisi sote tukawa kama hatuelewi kilichoendelea pale. Tukawa tunamwangalia baba huku tunawaangalia wale askari kwa mshangao. Lisa akamwambia baba, ulikuwa wapi? Mimi nikamwambia, imekuwaje ukaenda kituo cha polisi wakati sio wewe waliyekuchukua hapa nyumbani jana usiku? Baba akatabasamu huku akitikisa kichwa kusikitika. Akasema, mimi ndio niwaulize nyinyi, ilikuwaje mpaka mkaenda kuniripoti polisi kuwa mimi sio baba yenu? Mna mashaka na mimi. Hayo mashaka mmeyatoa wapi? Wakati tulikuwa vizuri tu hapa nyumbani mpaka nafatwa na polisi usiku ule. Mimi, mama na Lisa tukaangaliana kwa mshangao. Mama akamwambia baba, Baba Pasco, usitufanye sisi ni watoto wadogo. Mtu aliyetolewa hapa jana usiku kupelekwa kituo cha polisi hukuwa wewe, alikuwa ni mtu mwingine kabisa. Hakuwa na kidole cha mwisho cha mguu wa kushoto na sikio lake lilikuwa limetobolewa. Wewe umerudi na kidole na sikio lako halijatobolewa. Hii imekaaje? Baba kwa mshangao akasema, hata askari walipofika hapa, kama mnakumbuka, walisema hivyo hivyo na waliendelea kunihoji hivyo hata baada ya kufika kituo cha polisi. Lakini mimi kwa mshangao nikawauliza, kidole kilichokatika kiko wapi? Waliponiangalia mguuni wakakosa cha kunijibu.
kwa sababu vidole vyangu vyote vilikuwa sawa kama jinsi ambavyo vipo sasa hivi kama mnavyoniona. Na baada ya kuchukua fingerprint zangu, wakaona majina yanayotokea kwenye document zote ni yangu, na ndiyo sababu iliyowafanya waniamini na kuniachia. Mimi, mama na Lisa tukawa tunaangaliana kwa mshangao. Baba akasema, mimi ndio niwashangae. Kisha akapiga hatua akaingia ndani. Mimi nikawaambia Lisa na mama, sio kweli, kuna kitu baba anatuficha. Lisa akasema alikuwa akishirikiana na yule mtu. Basi kinyonge sote tukaingia ndani. Tulipofika ndani, kila mtu akaendelea na shughuli zake mpaka usiku ukafika. Mimi nikawa nipo chumbani nimekaa nachezea simu. Ghafla mlango wa chumba changu ukafunguliwa bila hodi. Akaingia baba. Alipoingia akaufunga ule mlango. Halafu akaja kukaa pembeni yangu pale kitandani. Akaniambia, mwanangu, kila mzazi ana ndoto na mwanae. Ndoto yangu kubwa kwako ilikuwa ni kukuona wewe ukifanya kazi nzuri na ya kiume. Lakini kabla baba hajaendelea, nikamkatisha na kumuuliza kazi gani? Baba yangu akaniambia, kwa kuwa umri wangu umeenda na kwa kuwa wewe umeshakuwa mtu mzima, inabidi nikueleze. Baba yangu akaingiza mkono mfukoni, akatoa kitambulisho akanipa. Nilipokiangalia kile kitambulisho, nikashtuka kuona kuwa baba yangu ni afisa wa idara ya usalama wa taifa. Nikamuuliza baba, kumbe wewe ni... Kabla sijamaliza, baba akanikatisha. Akaniambia, nilitamani sana na wewe uwe kama mimi, lakini umefeli. Nikamuuliza, nimefeli? Baba akaniambia, sisi maafisa, ukitaka kijana wako aingie kwenye idara, basi unaandika maombi, halafu maombi yakipokelewa, idara inaandaa namna ya kumfanyia usaili, na akifaulu usaili anakuwa amepita, anachukuliwa. Sasa hiki kilichokuwa kinaendelea ulikuwa ni usaili kwako, lakini ulifeli kwa kuwashirikisha mama yako na dada yako. Kama mtoto wa kiume ilitakiwa ushughulikie tatizo lile wewe kama wewe. Unapimwa uwezo wako wa asili wa kutafuta suluhu katika matatizo. Ni uwezo binafsi uliojitosheleza au uwezo tegemezi. Sasa hicho ndicho kilichokufelisha. Sikutakiwa kukueleza haya yote, lakini imebidi nikueleze ili ujue ukweli kuhusu dhamira yangu. Baba akaingiza mkono mfukoni, akatoa kitu kama soksi ya gozi hivi, akavaa mguu wa kushoto. Alipovaa, kidole chake cha mwisho cha mguu wa kushoto kikaonekana kimekatika. Akaniambia, hakuna mtu anayeweza kufanana na mimi kiasi kile. Yule ni mimi na huyu ni mimi. Lakini usijali, maisha yana fursa nyingi tu. Umekosa kazi hii niliyoitamani uifanye, zipo kazi nyingine nyingi zinakusubiri. Jitume kwenye kusoma na mtegemee sana Mungu. Baada ya baba kusema maneno yale, akanisogelea, akanikumbatia, na mimi Nikamkumbatia. Na huo ndio mwisho wa simulizi hii ya Baba. Nikushukuru sana wewe ambaye ulifuatilia simulizi hii kuanzia mwanzo tulipoianza mpaka leo tunapofika ukomo wake. Nikukumbushe tu, mwisho wa simulizi hii ndio mwanzo wa simulizi nyingine nzuri mno. Mimi naitwa Mwamba wa MwambaFix. Asante sana, pamoja sana.